Tuko hapa hospitali ya Kivunge kwa muda wa siku 3 kuanzia leo, kesho na kesho kutwa, yaani tarehe 5, 6 na 7 kwa madhumuni ya kufanya hii surgical camp kwa wagonjwa hawa wenye mtoto wa jicho. Wagonjwa hawa tuliwaona katika vijiji vitatu tofauti, Kandwi, Matemwe na Tazari. Kufuatia wafadhili wetu hawa wa Mobile Eyes wakishirikiana na Livingstone Charity ya UK wameamua kutoa msaada wao wa dhati kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuwekeza kwenye huduma ya afya. Kwa hiyo wametusaidia kwa ajili ya kuweza kufanya hii cataract surgical camp kwa wagonjwa hawa ambao totali yao ni 60. Kwa hiyo tutakuwepo hapa, tunashirikiana na daktari wa upasuaji Dr. Sekondri Njau kutoka Morogoro. Na tunawashauri wananchi wengine wajitokeze kwa wingi wanaposikia kuna fursa kama hii, kwani serikali inajitahidi katika kuwasaidia pamoja na wadau katika kuwasaidia wananchi wetu ili kuondokana na maradhi tofauti tofauti ikiwemo hasa hii afya ya macho ambayo imekuwa ikiteketeza watu wengi kwa kupelekea upofu ambao sio lazima na unaotibika. Kwa hiyo wananchi waache uoga, watumie hospitali zetu hizi kwa ajili ya kupata uchunguzi wa afya ya macho pamoja na tiba.
Nashukuru mmekuja hapa hospitali Kivunge, mmefanyiwa matibabu. Ya nashukuru sihaba, alhamdulillahi kwa Mwenyezi Mungu. Pia nao walionifanyia matibabu, Mwenyezi Mungu nao awape uzima na afya nzuri iliyokuwa njema ya Rabbil Alamin. Na wengine waliokuwa na matatizo haya nao wasiogope kwamba wakaingia hofu kwamba wakasema sijui anafanywa nini wanafanywa nini. Haya matibabu hayana wasiwasi yoyote, wala usiweke hofu wala usiweke wasiwasi wowote. Hiyo mwenzenu hivi sasa ninashukuru sihaba, alhamdulillah.
Nashukuru sana mie kupata matibabu haya leo hapa kutoka Matemwe Kachongwa, hata muda wa kufika hapa na tushatibabia hivi sasa afadhali kidogo.